Wakaenda kufunga kamba kiunoni. Wewe unamvalia Mwarabu kamba kiunoni? Ah, astaghfirullah. Umesailisha nchi. Mwarabu kabisa kakaa nyumbani kwake anajiandaa na jambo. Hiyo tabia inaenda na mazoea.
Kiume moja.
Tabia inaendana na mazoea unajua. Unaweza ukagawa utamu, ugawa utamu, ukaanza kutafuta namna ya kunogesha sana wewe. Ugawaji wako unogeshe. Maana ni kunogesha utamu huko. Mtu kagawa wewe. Mimi nimewaza na kibaridi kile na mvua ile. Mtoto wa kiume unashindwa kujikaza. Yaani zimechukuliwa timu 16 kwenye hatua makundi. Hata pointi moja. Moja, yani pointi moja, yani hata ya kuanzia kikao. Hivi kwa mfano saizi walikutana. Kikao kinaanziaga na ni baada ya bismillah, nini kinafuatia? Zero.
Lakini wanasema wamebadilika.
Wamebadilika timu eh? Kila siku nawaambia nyinyi. Simba ni timu nzuri kabla haijacheza na Yanga. Saizi nyinyi andikeni, chambueni. Tarehe 1 mwezi wa 3 hapo mtakuja kuanza kuona panapovuja. Ah, kumbe hapa siku hapa. Hapa siku hapa. Saizi andikeni tu, chambueni, danganyeni watu tu. Tarehe 1 mwezi wa 3 inshallah hapo Benjamin Mkapa mtakwenda kuona vipimo. Nauliza hivi, nani aliingia na kamba kiunoni? Mbona hamnijibu?
Wapi?
Sijaona mbona.
Acheni unafiki.
Kweli
Mimi nitaondoka kama hatuwezi kuongea kwa uwazi wote, nitaondoka hapa.
Labda utuambie.
Hamkuona nyie?
Labda utuambie.
Kamba gani mwenyekiti?
Sawa. Sawa, si hamjaona?
Uliwafuatilia?
Ah, niliangalia. Nilikuwa niko Cairo Airport na simu yangu nikawa na cheki. Kama una Diarra katoka na beki kule Terminal 2. Kakimbia naye mpaka Terminal 3 kafunga. Hey, kuna mchezaji mmoja na rasta nilimwona katoka Terminal 2 kamkimbiza beki mpaka Terminal 3 kaja kaweka. Jamani. Sasa yule pale muangalie afu muimagine Mzize pale. Si anaanza naye Terminal 1 kule.